Alipojua mimi ni Muislamu alikuwa akiniambia, wewe leo nikikuja jioni pale umetoka katika Uislamu.
Naam.
Lakini mimi nilivumilia pia kupigwa pale nyumbani, pia unaambiwa rudi katika Ukristo, katika Ukristo.
Naam. Naam.
Sasa mimi nilikuwa nikinyamaza tu, nanyamaza tu, nikavumilia.
Kwa hivyo ndugu yangu, umepata shida, umepigwa kwa sababu ya kufuata Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, msiokuwa na dhamana, wengine tunaona kwamba Uislamu ni dini za baba zetu. Umezaliwa Muislamu, umelelewa Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Qala Allahu ta'ala wa kujaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka. Sadaqallahu aliyu adhim. Karibuni sana wafuatiliaji wa mtandao YouTube channel Yusuf Dawa Kenya, ambayo ni channel ya Tawhid Islamic Preachers. Tunazidi kuendelea katika ukumbi wetu na katika kikao chetu, tukizidi kuleta simulizi za baadhi ya waliosilimu na walioingia katika dini ya Allah, na pia tukizidi pia kuwaeleza Waislamu baadhi ya misukosuko na mitihani ambayo inapatikana katika dawa, ikiwa ni ahwan za dawa katika nchi yetu ya Kenya. Maana dawa wengi wanafahamu kwamba ina mitihani yake, lakini yote hii ni katika kutengeneza njia za kwenda peponi. Maana pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kuingia rahisi hivi hivi hivi. Allah anasema mnadhani mtaingia peponi hivi hivi bila kupitia mitihani iliyopitiwa na wale wa kabla yenu. Mitume wenyewe walipitia dhiki, masahaba walipitia dhiki, waja wema Waislamu walipitia dhiki. So ikiwa ni mitihani tu ya kawaida, sisi tunashukuru kwa sababu ni kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kutupenda, na tunapenda pia kudhihirisha na kudhihirisha Uislamu. Kusudi la kuleta vikao kama hizi na simulizi za waliosilimu ni ili tuweze kusimulia neema ya Uislamu. Allah anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, tuhadithie neema za Mwenyezi Mungu. Lakini leo tuko na kijana hapa, kijana mdogo, kijana ambaye atajitambulisha. Kwanza ningependa utueleze majina yako kabla ya kuwa Muislamu.
Naam. Kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa nikiitwa Eric Njinu.
Naam. Eric Jinu, kabila gani katika nchi yetu?
Eric Njinu. Njinu. Kikuyu.
Oh, Eric Jinu Mkikuyu. Ehe, na baada ya kusilimu ukaitwa nani?
Nikaitwa Muhammad Njinu.
Muhammad Jiru. Hivi ulisilimu mwaka gani?
Nilisilimu mwaka 2017.
2017, juzi juzi tu.
Juzi.
Kwa hivyo kutoka usilimu uko na miaka mitatu.
Mitatu.
Baada ya kusilimu umefanikiwa kupata elimu hata angalau kidogo hivi ya Uislamu?
Nimefanikiwa kupata ilmu katika madrasa yetu hapa Kizito.
Naam.
Nimeweza kusoma soma Quran kidogo, nikasoma juzu amma, juzu ya pili pia, na saa yenye nimefikia ni juzu ya tatu sasa.
Naam. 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 Kwa hivyo already umehifadhi juzu mbili.
Juzu moja ndo nimehifadhi.
Takbiri Waislamu.
Allah
Already amehifadhi juzu moja na ako katika kusoma juzu ya tatu. So unaendelea kuhifadhi.
Naam.
Naam, naam, naam. Na umesema umesilimu 2017.
2017.
Mimi ningependa kidogo tusikie maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka kwako. Katika hiyo juzu moja uliyohifadhi, tunaomba kidogo tu tupate raha. Tupate raha kusikia kisomo cha Qur'ani kutoka kwako, uwasomee ndugu zetu Waislamu ambao wako ulimwenguni kote, pia wasikie matunda yanayopatikana katika shughuli za dawa na katika waliosilimu, juhudi ambazo wanafanya. Leo kuna mtu Muislamu ambaye ni Muislamu miaka 20 na hata sura moja ya Qur'ani kusoma mtihani.
hajui,
Kusali saidi, shekhe wangu, mtu anaenda ruku, Allahu Akbar, unasikia
inakuwa ni mtihani. Ukimuuliza amesema nini hajui.
sasa su ndio nini shekhe? Unaona?
Mtihani sana wallahi.
Ndio tunaambiwa na Mtume, kwanza kitu cha kwanza kuingia katika Uislamu tusome. Mtume kabla ya kupeleka ujumbe anaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq.
Nadhani Ikra khalaq.
So tunashukuru, sio kwamba tuna elimu, lakini tunajaribu hata sisi wenyewe wengine ni mwalafa kama mimi hapa, wengi wamenijua duniani Ustadh Yusuf. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, wallahi hii ni fadhila ya Allah. Tunasema alhamdulillah, kwa sababu hii ni hadha min fadli rabbi, ima shakira wa ima tushukuru katika hii fadhila ama tukufuru.
Alhamdulillah ala Islam. Ima shakira ama kukufuru.
Lakini mimi namuomba Allah anijalie nizidi kushukuru katika hizi neema, maana kuwa Muislamu ndugu yangu Muhammad ni neema, na hakuna raha kama raha ya Uislamu.
Naam. Neema.
Hebu kidogo tupatie maneno matatu ya Qur'ani ama maneno ya Allah, tusomee kiasi inshallah.
Sura kidogo hata fupi ama aya mbili tatu
Sura kiasi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalil ashr wash-shafa'i wal watr wal layli idha yasir hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa'akdaru fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan.
Sadaqallahu aliyu adhim.
Sadaqallah.
Allah subhanahu wa ta'ala azidi kukujalia elimu, azidi kukufahamisha Qur'ani, na atujalie elimu na sisi, atufahamishe Qur'ani, atupatie elimu ya kuzidi kutangaza dini ya Allah, na atupatie imani ya kuzidi kuvuka mitihani yote katika dawa.
Amin. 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 Amin.
Sasa Muhammad, uliposilimu, kwanza ningependa kujua kabla ya kusilimu ulikuwa pengine mshirika wa kanisa gani?
Naam. Mwanzo nilikuwa mshirika wa kanisa la Deliverance Church Kizito.
Naam.
Tena nikaenda katika Pefa Church Kizito.
Naam. Kwa hivyo ulipita pita.
Ndo baada nilienda church kidogo kidogo.
Naam.
Na zamani nakumbuka tu ilikuwa Catholic Church huko karibu Kimbo huko.
Naam. Kwa hivyo wewe ni mzaliwa wa Kizito.
Mzaliwa wa Kizito.
Hapa Kizito.
Naam.
Mashallah, mashallah. Kwa hivyo umeenda hizo kanisa zote.
Naam.
Na kipi kilikufanya mpaka ukawa Muislamu? Nini likuvutia katika dini hii tukufu ya Uislamu?
Mwanzo kabisa ningependa kusema katika Uislamu watu hawalazimishi kuingia katika dini.
Naam. Naam.
Na mwanzo mimi nikiwa Mkristo nilikuwa na rafiki yangu Muislamu.
Naam. Naam. Naam.
Yeye ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani walikuwa kuja kufuturu katika hii msikiti tu.
Naam. Naam.
Sasa mimi nilikuwa nakuja nao tunakula.
Naam.
katika huu msikiti.
Hii tu msikiti.
Mashaallah.
Nilikuwa nakuja tunakula nao pia.
Naam. Naam.
Ndio mimi siku moja nikakaa hivi nikashindwa, ai ni vipi hawa watu Waislamu wafukuzani katika kufuturu kwao na futuru nao.
Yaani ulikuwa unakuja unafuturu na Uislamu. Naam.
Ndio baada ya Ramadhani, baada ya wiki kama mbili hivi ndio nikapata kuingia katika Uislamu.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo uliingia katika Uislamu Ramadhani ikiwa imebaki naam, wiki mbili mbele, ukajiunga na dini ya Uislamu.
Ikiwa imeisha wiki mbili sasa. Naam.
Hivi kuna changamoto ipi uliyopata kwa family? Familia yako ni Waislamu, kina baba, mama, wazazi huko nyuma, ama ndugu, dada, ama wako katika dini gani?
Ndugu dada,
Katika familia yangu hakuna mtu Muislamu isipokuwa tu mimi na ndugu yangu.
Naam. Naam.
Na changamoto nilizozipata mwanzo ni
Kwa hivyo kuna ndugu yako ni Muislamu na ako hapa hapa Kizito pia amesilimu.
ako hapa hapa Kizito. Pia alisilimu.
Mashaallah, mashaallah.
Lakini mwanzo mimi nilisilimu alafu kisha ndo akafuata.
Wewe ndio uliotangulia.
wewe kati ya wewe na yeye nani mkubwa? Wewe ndio mkubwa ama yeye ndio mkubwa?
Ni yeye ndo mkubwa.
Hivyo wewe ulitangulia ndugu yako mkubwa.
Eh.
Ehe, ni changamoto zipi ulizozipata baada ya kuingia katika dini hii ya Uislamu?
Changamoto nilizipata huko nyumbani, mojawapo ni mzazi wangu alipojua mimi ni Muislamu alikuwa akiniambia, wewe leo nikikuja jioni pale umetoka katika Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mimi nilivumilia pia kupigwa pale nyumbani, pia unaambiwa rudi katika Ukristo, katika Ukristo.
Naam. Naam.
Sasa mimi nilikuwa nikinyamaza tu, nanyamaza tu, nikavumilia.
Kwa hivyo ndugu yangu, umepata shida, umepigwa kwa sababu ya kufuata Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, msiokuwa na dhamana, wengine tunaona kwamba Uislamu ni dini za baba zetu. Umezaliwa Muislamu, umelelewa Muislamu, babu yako Muislamu, mpaka unaona kwamba Uislamu hauna dhamana. Angalia wanaoingia katika dini, mtu anapigwa, anapata mijeledi ili atoke katika dini. Wewe Muislamu unachezea Uislamu. Wallahi, tumuogopeni Allah ndugu zangu Waislamu. Uislamu ni dini ya Allah, ni dini tukufu. Usichukue kama ni dini ya wajoba, usichukue Uislamu kama dini za babu zako, maana kuna baadhi ya Waislamu hata ukienda kumkumbusha anakuambia nini wewe? Mimi nimekuwa Muislamu miaka 30, wewe umesilimu miaka 2, kwanza swali ufikishe zile sala zangu.
Umesilimu tu juzi.
Wallahi tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwingine anakuambia ukienda peponi basi wewe omba tu uwekwe pale boreani peponi.
Mbolea ni peponi.
Sheikh Ustadhi Saidi, ulisikia wapi bolea peponi?
Wallahi hakuna mbolea peponi.
Watu wanacheza na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Watu hawana thamana ya dini kabisa.
Watu wanakosa dhamana. Hizi simulizi tunawaletea kila wakati na kila siku ili mjue dhamana na muwe na gera katika dini yenu. Wallahi Waislamu, tumuogopeni Allah na tushikamane katika kama dini ya Allah. Kama tutakosa gila, angalia Allah ameahidi ndani ya Qur'ani, kama hamtanusuru dini, Suratul Maida aya 54 anasema kama hamtanusuru dini ya Allah, Allah ataleta watu wengine ambao ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao, tena watampenda Allah na Allah atawapenda na hawataogopa lawama ya anayewalaumu. Umesikia ndugu Muhammad, ni kijana mdogo, sasa yuko na miaka ngapi?
17.
17.
Naam.
Kumaanisha umeingia katika Uislamu ukiwa na miaka 14.
Naam.
Unasikia? Na kutoka uingie katika Uislamu na unasema ulipata hiyo misukosuko, mitihani ya kuchapwa, baba yako anakuambia kirudi nyumbani asikute wewe ukiwa Muislamu, akukute Mkristo.
Naam.
Hivi kufikia sasa bado kuna mvutano baina yako wewe na wazazi wako ama na baba yako?
Pale nyumbani hakuna mvutano kwa sababu pale mzazi wangu alipoona kana kwamba nimemea pembe, nimekuwa na msimamo.
Naam. Yani umekuwa na msimamo, yani Kiswahili ya huku umemea pembe, lakini kiukweli ni kuwa na msimamo katika dini, istikama, hiyo ndio muhimu.
Naam. Naam.
Naam.
Alipoona nikana kwamba nimemea pembe, yani aliachana tu na mimi.
Naam. Ndio.
Akasema siku ya kiyama kila mtu ana dini yake tu.
Naam.
Basi mpaka saizi hata niulizake tena, ikikuja swala pia niulize pia.
Na vipi alipoingia ndugu yako?
Alinyamaza.
Ndugu yako kipi kilimpelekea? Pengine ashawahi kukueleza, na pia tutaonana na ndugu yako. Kipi kilimpelekea kusilimu baada ya wewe kusilimu?
Mwanzo Yesu nilisilimu, nilikimbilia mtu wa kwanza kumwambia ilikuwa ni ndugu yangu.
Naam. Naam.
Nikamweleza mimi nimesilimu na nimesilimia katika hii msikiti.
Naam. Naam.
Akaniuliza ulisilimu aje?
Naam.
Lakini yeye hajai kunieleza nini nimpeleka yeye kuingia katika Uislamu.
Naam.
Naam.
Ina maana yeye pia naye ilikuwa kwa roho tu inaumauma tu, anatafuta nafasi vile ataingia katika Uislamu.
Amenyamazia tu.
Pengine hidaya yako ndio ilimfanya naye pia kupata hidaya ile, kuona umeingia naye akapata ile nguvu ya kuingia katika dini.
Naam.
Hivi umenieleza umesoma madarasa hapa na already umehifadhi juzuu mzima, na Mwenyezi Mungu azidi kukujalia.
Naam. Amin, amin.
Hivi kufikia hapa, ni changamoto ipi unayoipata katika Uislamu sasa hivi? Katika Uislamu una changamoto ipi, ama una jambo lipi ungependa tulifahamu kwako kama madugu zako?
Mwanzo mimi tangu nisilimu ningependa tu kusema mimi nina mzazi mmoja tu, mama.
Naam. Naam. Ni mama, sio baba.
Mama, si baba.
Oh, samahani.
Yule mama ndio mwenye kutulipia school fees, anatafutia chakula pia.
Naam. Naam.
Anatulipia nyumba, anatununulia mavazi.
Naam. Naam.
Katika Uislamu sijapata changamoto yoyote, bali tu ni school fees tu.
Naam. Naam.
Ndio inakuwa ni kidogo tu.
Uko shule gani, darasa ya ngapi?
Niko kidato cha pili.
Form 2 wapi?
Form 2 hapa Mwihoko Secondary.
Mwihoko Secondary. Na tamu unalipa pesa ngapi?
Term ni 5000.
5000. Inshallah ndugu Waislamu, nadhani mnasikia hilo. Baada ya corona, Waislamu muko mujahidina, bado hamjafanya nusura katika dini ya Allah, bado hatujafanya. Kina Abubakar walitoa mali zao mpaka wakafilisika. Abubakar anatoa mali yake mpaka anavaa nguo iliyojaa viraka. Angalia siku hiyo Jibril alayhi salatu wasalam anamjia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na mavazi yaliyo na viraka viraka. Rasul sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril, ya Jibril, imekuwaje leo, mbona uko tofauti, umekuja tofauti, mbona leo mavazi yako yana viraka viraka hivi?
Umekuja tofauti. Yako na baraka.
Angalia maneno ya Jibril alayhi salatu wasalam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwamba leo wacha mimi, malaika wote wamevaa kama nilivyovaa. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndivyo alivyovaa mja wa Allah Abubakar Siddiq. Ametoa mali yake yote mpaka leo amevaa nguo yenye viraka viraka. Leo malaika wamechukua suna ya Abubakar Siddiq. Leo ndugu zangu Waislamu, kipi ambacho kimefanya kikafanya malaika wakabadili suna yao wakafuata suna yetu? Wallahi tumshe Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa malaika hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa tofauti na sisi, walikuwa ni binadamu kama sisi, hawakuwa malaika. Abubakar alikuwa ni binadamu, tena hakuwa nabii, alikuwa ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini angalia daraja yake katika Uislamu, kwa sababu ya kitu moja inaitwa infaq.
Ilikuwa
Ndugu Waislamu, sasa hivi mashule yamefungwa, lakini huyu kijana ako kidato cha pili, bado miaka 2 amalize form 4. Kila term shilingi 5,000. Hiyo ni pesa kidogo ndugu Waislamu. Wallahi, ajitokeze moja, ansalallah moja, aseme insha Allah, baada ya hii mambo Allah alete nusra, hii korona iishe, mimi nitasomesha huyu kijana, na wallahi atasoma, kwa sababu ni kijana mwenye ghira, mwenye kupenda dini. Na nadhani kutoka uanze kusoma umekuwa wewe ndio unaadhini hapa mpaka sasa, wakati huu wa korona, maana tunaadhini lakini hatusali msikitini, ila adhani inasikika.
Naam. Naam.
Wewe ndio unahakikisha kwamba umeadhini hapa. Ni kweli si kweli?
Naam. Ni kweli.
Ni kijana ambaye amependa dini, ni kijana ambaye ameingia kwa kupenda Uislamu. Hivi wewe unaweza kutoka katika dini ya Uislamu? Kuna kitu kinaweza kukufanya utoke katika Uislamu?
Sidhani.
Eh?
Sidhani.
Hakuna kitu kinafanya utoke katika Uislamu.
Hakuna wala.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, kama mlivyosikia mambo ndiyo hayo. Sisemi kwa sasa, lakini mashule yakifunguliwa, ndugu zangu Waislamu, huyu kijana tunaweza kumsaidia kusoma. Shilingi 5,000 ni kitu kidogo sana.
pia Sheikh Yusuf, pengine yeye katika nini zake, katika maisha yake kidini amejipangilia vipi?
Naam. Naam.
Pengine kusoma kidini angependa kuendeleza baada ya shule, pengine ungependa kuendeleza, ama fikra yako na dini iko vipi?
Baada ya shule pengine. Naam.
Unafikiria vipi kuhusiana na dini?
Mwanzo mimi ningependa baada ya shule tuseme, kama ningepata nafasi ningependa kusomea kazi ya ustadhi, ya ualimu, ya kusomea dini,
Kazi ya yani uwe ustadhi, mashallah, pengine mwalimu wa madrasa
mwalimu wa madrasa,
Wewe unafundisha watoto.
ama uwe unafundisha watoto, ama pengine kuwa imamu.
yafundisha.
Hizo ndio kazi ambazo unatamani kufanya.
Naam.
Naam. Ambazo siku hizi hizo kazi hakuna watu wanatamani. Nani anataka kusoma akuwe imam? Sheikh.
Leo Sheikh, nikupe mfano, ukienda nyumbani una watoto pale nyumbani, wewe waulize tu watoto wetu wa mashallah tumewazaa katika Uislamu, waulize wakiwa pamoja, wewe fulani wataka kufanya kazi gani?
Naam. Naam. Naam.
Wa kwanza mwanajeshi,
Naam.
Tuko nao, tuko na vijana hapa ambao mtu anatamani eh?
Tuko nao, wewe nawe afanye awe mwanajeshi.
Kuna kijana mmoja wa Ibrahimu anatamani kuwa mwanajeshi, unaona eh? Akikuwa anataka kuwa mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Haya, ukikaa mwingine anataka kuwa nani?
Na mwingine anataka kuwa polisi, mwingine daktari.
Sio makosa,
Lakini waulize vijana wangu, vipi ungependa kuwa ustadhi wa madrasa ama sheikh? Ustadhi wa madrasa tena? Hapo ni mtihani, hiyo ni dhiki.
dhiki, kwa sababu anaona ustadhi wa madrasa anapata mitihani,
Hana maana. Hana, yeye anapata mitihani, hana maisha mazuri.
hali ya kuwa hawa ndio watu wa jana. Shekhe wangu, hautaulizwa kuhusiana na wanajeshi.
Lakini shekhe, makosa si ya watoto wetu ama si ya watoto wengine.
Naam, naam,
Makosa ni yetu sisi wenyewe wazazi.
naam,
Dini yetu pale nyumbani iko vipi? Wewe unachukulia, wewe katika ukikaa na watoto wako unawaonesha umuhimu wa dini ama uwaoneshe?
naam, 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 naam,
Mathalan, Sheikh Yusuf mara mingi hupenda kutoa huu mfano, na ni mfano ulio hai sana.
naam, naam,
Wakati Januari ikifika, wallahi kila mzazi yuko tayari aibe, atukane, anyang'anye, hata kula mali ya yatima yuko tayari, hata kuua yuko tayari auwe.
naam, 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 naam,
Kwa nini? Mtoto wangu na mtoto wako ende shule kisawasawa.
naam.
St John, sijui St John ama St nini, St Kizito, Phillips, tuko tayari wallahi mtoto wako aende shule kama hizi.
St. Phillips.
Kusema ni haramu.
Naam,
Angalia maandalizi ya mzazi kupeleka mtoto shule.
naam,
Mtoto nyuma bagi kuna bagi ya shilingi 3,000, 5,000 ya nini?
naam,
Imebeba vitabu vya shule.
naam.
Mwangalie mtoto kutoka chini mpaka juu. Wallahi mzazi, mtoto msafi kutoka Monday mpaka Friday unasema mashallah.
Msafi. Naam.
Jamaa fulani hata kama ni mwizi mashallah, lakini hata kama anaiba, yani wewe unaridhika hata kama ni mwizi, lakini mashallah mtoto wake anampeleka shule nzuri, mtoto wake uniform iko sawa.
Naam,
Lakini tuondoke wakati wa shule, Sheikh Yusuf, ingie Jumamosi na Jumapili wakati ni wa madrasa, wallahi utasikitika.
naam, naam. Ndio.
Kwanza mtoto kutoka juu mpaka chini, kanzu aliyoivaa wallahi utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Imeraruka. Wa inna ilaihi rajiun.
Kanzu yenyewe imeraruka, kanzu yenyewe utasema imeliwa na ng'ombe ndio ameichukua.
Naam, naam,
Qur'ani yenyewe juzu, kitabu cha Allah ama hadithi, kitabu cha hadithi kiko pale ndani.
naam, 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 naam.
Wallahi bagi amenunua ni hizi mfuko za shilingi 20 ambazo tunanunua kwa sasa, mfuko wa shilingi 20, mfuko wa shilingi 10, wengine hata inazidi, pengine ni unga, ni mfuko wa unga imebakia pale nyumbani, unga wa ugali, unga wa nini, ndio amechukua ile Qur'an ameweka, mtoto anaenda shule.
Niko kwa kikao, niko kwa kikao kidogo. Naam,
Huyu mtoto akikua, wallahi anakuwa na mazingira ya kwamba jambo la shule ndio muhimu ama mambo ya dini ndio muhimu, lakini mambo ya dini hayana maana. Matatizo si ya watoto wetu, matatizo ni yetu sisi wenyewe. Sheikh Yusuf, narudi kwako.
naam, ndio. Kwa hivyo hii shida inatokea ni kwa sababu yetu sisi kama wazazi.
Sisi wazazi, naam,
Kwa hivyo kama mmemsikiza, anaitwa Muhammad, anasema pia baada ya masomo haya pia angependa sana kusoma elimu ya Kiislamu, aende kidogo ataharaji, awe imam ama ustadhi wa madarasa, asaidie watoto wetu kiimani na kidini, ni ambayo ni nia ambayo wengi hawana.
awe imamu ama ustadhi wa madrasa.
Kwa hivyo sisi tunakutakia kila la heri katika hayo yote, na insha Allah tutakuwa in touch na wewe, na ukiwa na jambo lolote unaweza kututafuta sisi, tutakupatia pia namba ya simu.
Inshallah.
Ukiwa na lolote unaweza kutupigia.
Naam.
Ukiwa na tatizo lolote, hesabu kwamba sasa kando na yule ndugu yako uko na madugu wengine, tuko na wewe.
Naam.
Ikiwa utatuhitajia, tuko pamoja.
Inshallah.
Huu msikiti tumekuwa hapa throughout, wakati unajengwa sisi tuko hapa wenyewe, tumekuwa miongoni baadhi katika wengi waliosimamia, sisi pia tumekuwa ndani yake kusimamia huu msikiti mpaka umekamilika. Hii ni area ambayo sisi tulianzia dawa pia katika maeneo haya ya Kiambu County. Hapa ndipo tulianzia na Ustadh Said, tulikuwa tunaishi hapa. Wakati huo msikiti ulikuwa ni wa mabati. Huu msikiti unauona mrefu maridadi hivi, ilikuwa ni mabati tupo hapa, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia nusra, wakaja watu wakajitolelea watu mpaka msikiti ukawa hivi ulivyo. Hii ni neema ya Allah na waliojitolelea na wanaosimamia mpaka sasa, maana kuna wasimamizi wanaosimamia. Mwenyezi Mungu awabariki na awafungulie milango ya riziki inshallah.
Amin.
Pia tunamuona Ustadh Hamisi ndiye huyo ameasha kukaa nyuma ya kamera, Hayuko behind the screen siku hizi, anatokea kidogo ili aonekane bado yupo. Sheikh wangu Ustadh Abu Said Jailani, ukiwa kule UK nadhani unamuona rafiki yako Hamisi ndiye huyo anatabasamu. Allah pia amjalie kushikamana na dini, maana pia Ustadh Hamisi kama tulivyomsikia pia ni wa kuingia katika dini. Na pia kama ilivyo desturi yetu, hizi ni zawadi tulizozipata kutoka katika nchi ya Oman. Hii ni kanzu, na sijui Hamisi hii ni 54 ama ni 59, sijaielewa.
Nani
Hizi ni zawadi kutoka katika nchi ya Oman ambazo tunapatia wanaoingia katika dini katika mualafa.
ama tajaribu ama jijaribu
Hii ni amana kwa wanaosilimu. Usikae hapo ukaanza kusema ustadh, na mimi nataka kanzu moja. Shekhe, hiyo mizaha spendi. Ujue kwamba hizi kanzu zimetolewa kwa ajili ya wanaoingia katika dini, ni zawadi na ni sadaqatul jaria za ndugu yetu kutoka katika mji wa Oman.
waliosilimu.
Alinitumia kitabu kabla ya maradhi ya korona kufika, alinitumia amana na nikaipokea, na hatupendi kutokuwa, yani kucheza na amana. Mimi bado kanzu niko nazo na kanzu na gawia wanaosilimu kwa ajili ni zawadi yao. Kwa hivyo karibu sana Muhammad. Leo mimi nakuita Ustadh Muhammad, maana unazidi kusoma. Hiyo ni kanzu yako kutoka katika nchi ya Oman. Mwenyezi Mungu ambariki aliyetoa na atubariki sisi, akubariki wewe, azidi kukupatia imani, uzidi kufuata dini ya Uislamu, azidi kukuongeza na kukuzidishia fi dunia wal akhirah.
Amin. Amin.
Ajalie pia upate elimu yenye manufaa duniani na kesho ahera.
Amin.
Ajalie maelewano na familia yako, pia amuongoze mama akuwe Muislamu inshallah.
Inshallah. Amin.
Maana hata mimi usione changamoto kama hiyo, mimi kwetu peke yake mimi ndio Muislamu katika familia nzima, babu wa mababu wa mababu, wallahi wa billahi, niko katika kibla cha Allah, mimi peke yangu ndiye Muislamu, na wallahi nasikia raha, nasema alhamdulillah ala fitrati lislam, kwa sababu ni neema.
Hiyo ni neema, hiyo ni neema kubwa.
Hawakuongozwa wengine, nimeongozwa mimi. Nimetoka katika familia ya mapapa. Shekhe, kwetu wajomba zangu ni mafadha shekhe, wallahi tuko na mafadha katika familia yetu, hatukosi mafadha watano katika kanisa ya Katoliki. Mama yangu mpaka sasa anafanya kazi katika shule ya Katoliki inaitwa Maria Goretti Academy, iko huko Nyeri, yuko huko mpaka sasa anafanya kazi kanisani. Niliposilimu, wewe unafikiria alilia vipi? Wallahi wa billahi alilia, ananiambia bana, wewe sasa umepata mzazi mwingine, wewe umefuata dini ya majini.
Aliona kijana wake amepotea
Lakini alhamdulillah, nashukuru kwa Allah kuniongoza na kunijalia nikawa kidogo niko na elimu kidogo tu ya Uislamu. Ile kidogo imenisaidia mpaka mimi ni kipenzi cha mama yangu, mpaka kila wakati namwambia mama yangu kuwa Muislamu, naambia dada zangu kuweni Waislamu, najaribu kuwafikishia, ila hidaya ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala.
kweli.
Kwa hivyo hizi ni katika ahwali na simulizi za waliosilimu, walioingia katika dini. Sasa hivi mimi mwenyewe nadhani sasa hivi nagoga takriban, nilianza dawa tu 2001, so sasa hivi ninagoga around 18 years katika kutangaza Uislamu.
2001
Ni vile kidogo tulikuwa tunahubiri na spika mbili on speaker, ilikuwa unaweka moja pande hii nyingine pande ile.
na speaker
Hatukuwa na Android, tulikuwa na simu za China. Hatukufikiriaga kurekodi video, mungeziona. Hii Kenya tumetembea kila mahala mpaka katika vijiji vyote kwa ajili ya la ilaha illa Allah, na tunazidi kutembea kutangaza Uislamu, kwani haya maisha ya dunia ya Uislamu ni upuzi wa ma hayata dunia ila matau ghurur.
ila
Angalia sasa hivi Saidi, ikiwa dunia ina raha, mbona jeshi dogo tu la Mungu corona imefanya sasa hivi hata hakuna mtu anafikiria kununua ndege.
corona tu, hakuna
Hakuna mtu anasema sasa nataka nibadilishe hivi, natembea na Lexus, nataka ninunue Hummer.
hakuna.
Hakuna.
Sasa hivi kila mmoja anafikiria kununua unga, tajiri na maskini.
Unafikiria ration, budget,
Naongea na mzee wangu mmoja yuko kule Uingereza, wako katika lockdown. Aniambia, shekhe, wallahi mpaka chakula zimeisha kwa supermarket.
hakuna chakula,
Ukienda tulikuwa tunanunua sukari kilo 10, kilo 20. Saa hii kule Uingereza unauziwa kilo 2.
hakuna zaidi.
So inabidi kila siku unaenda ukinunua kidogo kidogo ili ujaze kwa nyumba kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. So sasa hivi hata tajiri mwenyewe anatamani unga, mchele, nyama.
Hiyo ndio natamani.
Hakuna kutamani wewe ninunue gari. Sasa gari kwanza unanunua unaenda wapi na lockdown?
Hakuna pali pa kwenda,
Hapa yenyewe Saidi wenyewe tukiweka gari yetu mafuta hapa shilingi 1000 inagonga wiki mzima.
inakaa, hakuna pa kwenda.
Hakuna kwa kwenda, unatoka hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Kwa sababu gani? Sasa hivi jeshi dogo tu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza atufanyie usahani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atutakabalie saumu zetu, atakabalie Waislamu wote walioko duniani saumu zao na kila wanaojitolelea, kwa sababu tangu tulipozungumza jana kuhusiana na uzito na mitihani wanaopata madai waliosilimu, kuna Waislamu wamejitokeza na wanazidi kujitokeza, wengine wametoa ahadi, Mwenyezi Mungu awezeshe, wanazidi kujitolelea katika hii njia ya Allah.
Amin. Amin.
Tunazidi kupokea huku kidogo huku kidogo kidogo kidogo, inajaza kibaba. Kwa sasa hivi pia Ustadhi Hussein Mweja tumemfikishia kiasi yake, tumemfikishia sasa hivi hawezi lia kwa sababu ya Ramadhani, na bado tunasubiri wenye ahadi na wanaojitolelea ili tuweze kusaidia na wengi pia sisi, maana tukipata pia wale wa chini wetu lazima tuwaangalie.
Inshallah.
So kwa haya machache, hatuna mengi. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi.